Bro.
Vipi ile yako latest?
Hiyo fresh we.
Ah?
Ukisikia we.
Ah.
We.
Hebu nipe chorus moja hapo kidogo.
We, hapa tuko studio. Ngoja tufike studio ndio utasikia vitu.
Ah, basi wewe fake wewe. Unaweza kupa chorus mpaka kufika studio.
Mi feki.
Salamu alaikum warahmatullahi
Vipi eh?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wabarakatuh. Ahmad, niambie mambo mazuri mzima?
Alhamdulillah, fresh kabisa.
Sawa. Vipi brother? Salamu alaikum.
Wakusala. Sasa salamu kwa watu kama nyinyi. Wewe huko kwenye manhaji yangu bwana, hebu ondoka. Tukacheza stori zetu bwana.
Ahmed, taonana bana.
Ah, baba.
Alhamdulillah.
Bro.
Wewe huko katika manhaji yetu utamsalimiaje yule?
Basi pia salamu bwana, uitikie bwana, mtu akupa mkono wake bwana.
Hayuko katika manhaji yetu yule bro. Mimi shekhe wangu amenifundisha mtu ambaye hayuko katika manhaji yako, hata usitaamaliane naye, usishirikiane naye katika chochote. Salamu pia, au ukibishana hata usimwangalie.
Sasa alikuwa kwa shekhe watu huyu bwana, ushamsahau bwana.
Umwangalie nini? Shekhe wetu lakini manhaji yake sasa iko tofauti na yetu bro, uelewe?
Ah, ndugu yangu unafanya vibaya hivyo kabisa.
Nafanya vibaya vipi?
Katika dini hii kwa kukhtalifiana. Sasa wewe bwana, mambo madogo haya. Pia unamkasirikia pia salamu pia hujamtikia bwana.
Hata mwanzo kwa nini anakuja kutupatia salamu wewe? Unajua manhaji yetu si kama yake, mbona?
Wewe mwanzo wewe manhaji yako umeitoa wapi wewe? Ya pia
Mimi namfuata shekhe wangu, shekhe wangu alivyonifundisha ndo mimi namfuata. Siwezi fuata watu wengine. Shekhe wangu yule yule, siwezi sikiza shekhe mwingine mimi.
basi sikiza, juzi mimi napata mawaidha hayo kutoka kwa TV hiyo nimerekodi. Hebu ngoja nikuoneshe, mwenyewe utaona vizuri kabisa, utaona mambo hayo unayofanya wewe si.
Kama ya kipuzi mimi sisikizi.
Ah, ukipuuza sasa mimi nikuonesha vitu vya kipuuzi ndugu yangu.
Lete tuone.
Ah, hebu angalia hapo. Kisha utaniambia. Manhaji hiyo bwana. Manhaji hiyo mpaka mkata mtu. Ah.
Ayeke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watazamaji wapendwa wa Africa TV, kwenye kipindi munachokipenda, huu ndio Uislamu. Leo biidhnillahi taala nataka kuwazungumzia maduati wenzangu na Waislamu takriban sote kwa njia moja au nyingine tunaweza kuitwa maduati, yani walinganizi wanaowaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo nataka tulizungumzie ni tutibu yale maradhi na tuchukie magonjwa, lakini tusichukie wagonjwa. Mgonjwa anahitaji matibabu, mgonjwa anahitaji rahma, mgonjwa anahitaji maneno mazuri, lakini tusigeuze ikawa target yetu sisi sio tena yale maradhi yaliyoenea katika mujtama, ikawa sasa sisi malengo yetu ni wale wagonjwa wenyewe. Nafikiri hapo itakuwa tumepinda na tumekosea njia, na hasa endapo itakuwa sasa si yale maradhi yaliyoenea kwa jamii, bali twalengana sisi kwa sisi. Dai anamwangalia dai mwenzake kama adui yake, hatazami mazuri yake mengi ambayo yatampa yeye utulivu na himma ya kuweza kurekebisha mashakil na maradhi atakayoyaona kwa dai mwenzake, bali imekuwa sisi ni kuchukiana maduati. Ikhwani al-a'izza, sote tunaofanya kazi ya da'wa tunaweza tukapata na tunaweza tukakosa. Tuna mazuri yetu mengi na vile vile tunayo mabaya yetu mengi, na ikiwa tutatumia juhudi zetu zote kutaka kuandamana na kutaka kukosoana, sidhani kama kuna mtu anaweza akabaki yeye hana aibu, sababu sote ni wanadamu. Wewe ukijitahidi kutafuta yangu mimi na mimi nikajitahidi kutafuta yako wewe, basi utanipata vizuri na mimi vile vile nitakupata vizuri. Lakini swali ya kujiuliza, ndilo lengo la wanaofanya kazi ya da'wa. Je, ikiwa sisi tutakuwa hivyo, tunaoshiriwa kwamba sisi ni viongozi wa dini, kuwa sisi ndio walinganizi, kuwa sisi ndio matabibu, Wale wengine wote ambao wanataraji kutoka kwetu, tutawaambia nini? Twawapa picha gani? Msisahau wale wanataraji kutoka kwetu maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyochanganywa na aya za Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuwapa mwelekeo. Linakuwa ni pigo kubwa wale ambao ndio wagonjwa wetu au wale ambao ndio ndugu zetu, wao wenyewe kwa kukubali kuja kwetu na kudhihirisha udhaifu wao, wakitaraji watapata maneno ya kuwatuliza, waje watuone sisi kwa sisi ndio tunaopambana na ndio tunaogongana. Mjue ya kwamba sisi itakuwa wakati huo hatutibu tena maradhi, sisi itakuwa wakati huo hatujengi tena jamii, bali tunaiporomosha, tunazidisha juu ya mashakili ambao leo yameenea kwa umma, na sisi tunaongeza tena mashakili mengine. Maana wanakaa wale watu wa kawaida, wanawaona wale viongozi wanaotarajiwa kuleta islah wamegeuza dini na da'wa kuwa ni mashambulizi baina yao. Ikhwani, kwa nini twagombana? Kwa nini twakosana? Na sote tuko katika jahazi moja na lengo letu ni moja, da'watu nnas ila Allah. Twaweza kutofautiana katika njia tunazopita, lakini tusitofautiane katika malengo. Malengo yetu sote ni mamoja tu, tunataka kuwafikisha waja wa Mungu kwake Allah jalla jalaluhu kupitia ile barabara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata ikiwa tumetofautiana katika kufahamu, tumetofautiana katika ara, tumetofautiana katika madhahib ambayo twayajua leo ya kifiqhi, hatufiki kwenye masala ya itikadi, katika masala ya fiqhi, na ikiwa ni itikadi basi ni furuu katika itikadi, kwa sababu hata masahaba walitofautiana katika itikadi, lakini twasema barabara ni ile ile, kwa sababu wote hao waliotofautiana, mto waliotota yale maji ni ule ule, ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-ikhtilafu warid, tofauti zipo, lakini tatizo ni kwamba tumeshindwa kujua namna ya kuamiliana na zile tofauti. Mimi nataka kuwaambia maduat na kujiambia nafsi yangu, tuchunguzeni sababu ya kihakika ni nini. Wallahi alazim, kila mmoja wetu namna tutakavyojificha, namna tutakavyotoa sababu mbalimbali kutaka kuwafanya wale tunaowalingania na watu kwa ujumla waone kwamba tunaoyafanya basi twategemea hoja maalum, hatuwezi kumdanganya Allah jalla jalaluhu. Sisi wenyewe twajijua makosa yetu yako wapi. Huenda ikawa ni maradhi ya nyoyo zetu, lazima tuzisuluhishe. Huenda ikawa ni hasad iliyo baina yetu, huenda ikawa ni chuki iliyo baina yetu, huenda ikawa tumepinda, tumetoka katika lile lengo maalum, tukakosa ikhlas. Watu tukawatafutia visababu ili watuone sisi ni mashaikh na tukosana kwa ajili ya dini, lakini ukweli wa mambo kumbe sisi ni wagonjwa, tuna maradhi ya nyoyo. Tusipoamua ndugu zangu Waislamu kujitengeneza na kuwa safi, Mungu anaweza akatustiri kweli hapa duniani, lakini tukafedheheka yauma tubla sarair, ikaonekana kwamba ugomvi tuliokuwa nao, vita tulivyokuwa nazo, ikhtilaf na chuki ni sababu ya kuwa sisi tulikuwa hatufanyi kwa ajili yake Allah jalla jalaluhu. Leo utafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tofauti hazijalishi. Leo utafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhtilafu za rai si sababu ya sisi kugombana. Leo utafanya kwa ajili ya Allah, madhehebu tulionao sio sababu. Almuhim, sote tu katika misingi ile ile ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazuri tuliyopokea kutoka kwa wema waliotangulia. Hakuna katika taarikhi ya Kiislamu inaonyesha kwamba masahaba au wema waliotangulia hawakutofautiana. Watu walitofautiana, lakini nyoyo zao zilikuwa safi. Tofauti zao zilifika katika ara na kila mmoja kuona anavyofahamu kwa upeo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini tofauti hazikupenya kufika katika nyoyo zao, zikaanza kuleta furqa na mpasuko baina yao. Huyu hampendi yule, yule hampendi huyu, huyu yuamshambulia yule na yule akimshambulia huyu. Abadan, hili halikutokea. Hata ilipotokea vita baina yao, ilidhihiri kuwa Kweli walikuwa ni mukhlisun, na kwamba kweli kila mmoja akijiona yeye yuko katika sawa. Na Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwenye Qur'ani hata vita haviwatenganishi Waislamu, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Aya hii kuisoma mpaka mwisho utaona aya inayofuata Mwenyezi Mungu ameeleza sababu kubwa, innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwani al-a'izza, mbona tumegeuza uwanja huu wa da'wa kuwa ni uwanja wa malumbano, uwanja wa mashambulizi? Je, huu ndio Uislamu? Je, hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, huu ndio mwenendo kweli wa masahaba na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abadan, abadan, huu sio mwendo wa Mungu wala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu turudini kwa Mwenyezi Mungu, hebu tujipimeni, tutajipata sisi tuko wapi. Hebu tutubieni kwa Allah jalla jalaluhu. Umma leo unatuhitaji. Nani wa kuwalingania umma kama sio sisi maduati? Kwa nini sisi tumefanya vita vya kibinafsi? Maradhi yetu ya moyo tumeipa umuhimu zaidi haya, tukasahau ile kazi ambayo iko juu ya mgongo wetu. Tumesahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusimamisha yaum alqiyama, atuulize kuhusu ilmu aliyotupa, namna gani tuliitumia. Tutamjibu nini Allah jalla jalaluhu? Je, tutamwambia Mungu kwa sababu eti tumetofautiana katika kufahamu? Ufahamu wako sio ufahamu wangu, na ufahamu wangu sio ufahamu wako. Wala kwa hili sote wawili hatulaumiwi, bali sote wawili tunaweza kulipwa. Mmesahau kwamba wale wanaojitahidi katika masala ya dini, aliyepata na aliyekosa hatimaye wote wamelipwa na Allah jalla jalaluhu. Aliyepata ana malipo mara mbili na aliyekosa ana malipo mara moja. Tumesahau haya ndugu zangu Waislamu. Kwa nini leo imekuwa pingamizi? Tunataka kuishi pamoja, tunataka tuwe na fikra moja, tunataka tuwe na mawazo mamoja. Mbona tunataka kuwapeleka watu au kueleza ambayo sio Mungu aliyowaumbia wanadamu? Haiwezekani wanadamu wote wawe na fikra moja. Haiwezekani wanadamu wote wafahamu kitu kimoja au wafahamu kitu kwa namna moja. Haiwezekani kwa wanadamu yani wakubaliane katika kila jambo. Hii ni fitra, Mwenyezi Mungu kawaumba wanadamu hivyo. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Kilichoko ndugu zangu, tujifunzeni mashekhe wenzangu na maduat, tujifunzeni namna ya kubeba tofauti zetu na namna ya kuweza kuvumiliana. Waliyadhur ba'duna ba'dha, huu ni msemo mzuri. Msiruke kutaka kusema oh, sisi akida zetu, sisi hatuko kwenye masala ya itikadi, sote ni watu tunaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kila anayekuwa tofauti na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo tutabaki na taayush baina sisi na yeye, lakini hatuna haja naye. Lakini mimi nazungumzia sisi maduati ila Allah. Mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, nataka kuwahusia maduati, tuweza kutofautiana, lakini tusihukumiane nia zetu. Tujenge husnu dhann baina yetu, tuwe na dhana nzuri. Mtu anapokukhalifu rai, usiende moja kwa moja kwamba si khalifu huyu, malengo yake ni mabaya. La, ahsinu dhann bi akhik, mdhanie mazuri. Amekukhalifu yeye ndivyo anavyoona, si kwamba amekukhalifu anataka kukuona wewe ni mbaya. Kwa hivyo tusiwe ni haraka kudhaniana mabaya, huyu ni hivi, huyu ni mtu wa maslahi, huyu ni hivi, huyu ni mtu wa ria, huyu ni abadan. Na mwisho kabisa namwambia umma unatuhitaji, umma unatuhitaji ndugu zangu. Leo angalieni hali ya mujtamaa wetu, angalieni hali ya kijamii, angalieni hali ya kiakhlaq, namna gani Waislamu leo tulivyotoka katika maadili ya Kiislamu. Angalieni umma ulivyozorota leo na tofauti ziliopo, mpaka imekuwa hamna maendeleo baina ya Waislamu. Mpaka lini na sisi tutakaa ndugu zangu twazozana sisi kwa sisi, twagombana sisi kwa sisi, ikiwa sisi tunaotarajiwa kuwaelekeza watu katika kheri, hii ndiyo hali yetu? Mpaka maskani watoto wadogo leo wanajua kwamba Sheikh fulani na Sheikh fulani hawaelewani. Twatoa picha gani sisi katika mujtama wa Kiislamu? Twatoa picha gani sisi kwa umma wetu huu unaotaraji kusikia sisi tuko katika meza moja, kuona tuko katika mstari mmoja, kuona kwamba sisi tupendana, kuona kwamba sisi kweli lengo letu ni moja, nalo ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, wallahi mimi najipa nasiha nafsi yangu na kujihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi, turudini kwa Allah jalla jalaluhu. Tunapokwenda ni pabaya na hali hairidhishi. La kuwa pamoja watu na la kusameheana Na kupeana udhur na kushikana na kupeana nasaha kwa njia nzuri. Huu ndio Uislamu. Wasalli wasallim wabarik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maneno mazuri kweli.
Umeona bana, si mimi nakwambia bana.
Kweli bwana. Kweli nilikuwa nakosea kweli.
Alikuwa umetoa wapi mambo haya? Ndugu yangu, umeona?
Tuishi wapi bwana nikamwombe msamaha mimi?
Si huko nyuma yetu hapa.
Sawa, acha.
Hapo hapa ndani tu hapa.
Akija mimi nitamfuata msikitini nitamwomba msamaha inshallah.
Sawa kabisa. Hivi unavyofanya ndugu yangu, afadhali tena.
Inshallah. Shukran bwana, wewe umefanya vizuri kunionyesha bwana.
Shukrani bana.
Shukran bwana, shukran.
Kabisa bana. Afwan.